Kapu la Zawadi ndio siku ambayo tunaizungumzia siku ya leo, lakini kuna watu wengi sana ambao wanahakikisha kwamba kapu hili ndani yake kunakuwa kuna burudani za kuwafariji, ili basi kile ambacho kinapatikana pia kiweze kurudi kwa watoto yatima, lakini pia kwenye uhitaji maalum. Tunazungumzia wajane pamoja na walimu wa madrasa. Lakini hapa niko na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Zai Kipini. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Wallahi siku ya leo mmependeza sana, nisiwe muongo wala nisiwasifie nje. Leo mmependeza.
Shukran sana.
Kupendeza huku kutafanana na kile ambacho tutakwenda kukiona, au nyinyi tu mmefanya hivi alafu mnachokwenda kukifanya hakifanani na nyinyi?
Tena na zaidi, yaani inazidi kupendeza kwetu.
Okay, kapu la zawadi leo ndo kilele. Tutaraji nini kutoka waasisi wa Baitul Halali? Maanake nyinyi tunapoizungumzia Baitul Halali au kapu la zawadi, huwezi kumwacha Zai Kipini kwa sababu hivi sasa yuko rasmi Baitul Halali. Kuna nini kipya mmekuja nacho kupitia kapu la zawadi?
Tutaraji mazuri inshallah. Kuna vitu vingi tumeviandaa, vipo kwenye kapu, tunasubiri kuvifunua tu vitoke inshallah.
Moja ya vitu ambavyo unaweza ukatuambia kwamba hiki kitakuwepo ni nini?
Kazi mpya tu tulizofanya zitakuwepo, lakini pia kapu la zawadi kutakuwa na vitu ambavyo vimekusanywa kwa ajili ya watoto yatima.
Unajivunia nini kuwa chini ya Baitul Halali?
Kwanza najivunia mengi nilivyo tofauti na mwanzo. Hivyo.
Okay, unajiona wapi basi baada ya siku mwaka mmoja mbele, miaka miwili ukiwa chini ya Baitul Halali? Zai Kipini tunamuona wapi?
Zai Kipini mtamuona mbali sana baada ya muda kidogo tu.
Kwa bahati mbaya tukasema tunakuondoa Baitul Halali, kuna vitu gani utavimisi?
Cha kwanza nitamisi vile tuko pamoja, nitamisi trip za Baitul Halali.
Kwani ushirikiano si utakuwepo kwenye makundi mengine? Yaani kile cha kipekee kinachopatikana Baitul Halali.
Baitul Halali ni ya kipekee. Ushasema nimetoka wapi Malaika Classic. Baitul Halali
Kwenda mbele kuna Mtasha huko, sijui kuna vikundi vingi tu, kuna Naslim TZ, kuna nini. Baitul Halali tukakuondoa leo, wewe si mwana Baitul Halali, kitu gani utakikosa
kitu ambacho nitakikosa ni vingi. Oh, siwezi kuelezea vyote hapa na sitamani kamwe.
na hutamani kutoka? Okay, unawaambia nini mabinti ambao wanakutazama hivi sasa katika vitu vya kheri kama hivi, wamekuwa hawajitokezi sana na wakiamini kwamba kuja huku ni kupoteza muda? Kuna nini ambacho akija huku wataondoka nacho?
Cha kwanza ukija kwenye hafla hii haupotezi muda wako, utafurahi. Na pili, ukija siku ya kwanza utatamani kuja tena siku ya pili. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajawahi kuhudhuria katika hafla hii ya Baitul Halali, na kukaribisha sana, yani unakosa mengi.
Naona siku hizi mnaimba kopi za mahiri zenu kwa mbali, kwamba mmeishiwa ubunifu mpaka mnaamua kuchukua vitu vya watu wengine.
Hapana, we do it for Allah. Yes.
Kukopi kitu cha mtu ni halali kwa sababu we do it for Allah.
Yes.
Si kana kwamba mmeishiwa ubunifu.
Si kama tumeishiwa, hapana.
Kuna chochote kipi ambacho tunataraji kukipata tofauti na vile ambavyo kopi ambazo mnazifanya?
Yes, inshallah vitu vipo vingi vinakuja inshallah.
Bana, mimi nikushukuru sana. Sikuchoshe, sikije ikatoa boda hiyo, ili mambo yaendelee kuwa mazuri.
Shukran.
Haya, anaitwa Zai Kipini, ameahidi vingi vizuri kwamba tutavipata siku ya leo.
Mimi sijatoka.
Kwa hiyo naamini kuna mazuri tutaendelea kuyapata kutoka kwao. Asante kwa kuendelea kutuamini. Tunaendelea kukupa kile ambacho unastahili kukipata na kukujuza yale ambayo unatakiwa kuyajua. Mimi naitwa Omar Salum, nyuma ya kamera ni Bi Khadija.